Ni dereva daladala wa kipande cha Tunduma Mlowo. Sisi madereva daladala pamoja na wamiliki wetu tumeamua leo tusitishe huduma hii kulingana na changamoto tunazokutana nazo baada ya viongozi wa serikali kutuambia tubebe bei za awali ambazo ni shilingi 500, ambapo sisi kuendesha mfumo wa biashara ya vyombo vya moto kwa shilingi 500 tunapata hasara. Viongozi wanaingia kwenye daladala tu wanasema bebeni 500. Mbona kwenye Costa hawaingii wakiwaambia wa Costa bebe 500? Haya, leo tumesitisha huduma, huduma inaendelea kwa shilingi 1000 moja ile ile. Tulijua serikali imeleta njia mbadala, watawabeba wananchi kwa 500.
Tujagoma kwa sababu tunataka tujue nauli elekezi kwamba serikali isitugombanishe sisi na abiria. Kwa gari ya daladala ya aisi ni level city ni shilingi 9,000. Ukienda na shilingi 9,000 ukarudi na shilingi 9,000 inamaanisha una 18,000. Gari zetu zinatumia mafuta 16,000 ambayo ni lita 5. Sasa mafuta 16,000 ukitoa katika iende irudi unabakia kama sikosei na shilingi 3,000. Kwa hiyo 2,000 au 3,000 haiwezi kutengeneza hadi malengo ya watu. Kwa tafsiri moja au nyingine, sisi kwa kwetu hapa tulipo inatukata. Tunaomba serikali tuangalie katika hili. Tumeegesha magari tusubiri nauli elekezi ya serikali inavyosema. Tunataka nauli elekezi.
Shida ya mgomo huu sema tu ni hali halisi ya mafuta jinsi ilivyopanda bei. Mafuta yamepanda bei sana, ambapo mara ya kwanza tulikuwa tunaweka mafuta shilingi 10,000 ilikuwa yanaenda yanarudi. Sasa tunaweka mafuta shilingi 16,000. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona ni hasara. Vile vile na matajiri wenyewe wamesema kwamba bwana, hiyo ni hasara, hauwezi ukafanya kazi ya kubeba abiria alafu usipate faida yoyote. Kwa hiyo mabosi wenyewe wamesha bwana, tupaki magari. Ombi letu kwa serikali, tunaomba tu serikali itupe bei elekezi ya nauli, kwa sababu serikali kama hivi sasa inatuchonganisha sisi na abiria.
Sasa tunapokuja hapa stendi hatuoni haisi wala usafiri wowote wa kutusaidia, na hapa siku za nyuma bado tunapata shida kwa sababu nauli ya mara ya kwanza ilikuwa ni shilingi 500, saizi wanatuambia 1000. Haya, saa hizi hata bora hata tungekuta hata ile ya 1000 bado hatuoni haisi wala nini.
Madereva wote wamegoma. Tunaomba kwamba madereva wasingegoma, wangeendelea kutusaidia kwa hiyo hiyo 1000 kufuatana na kazi tunaoifanya, kwa sababu hapa tumepata shida sana. Angalia msongamano tuliokuwa nao, bila kusema kwamba kwa sababu ukiangalia bajaji ni bei ile ile ya ambayo unapandia 1000.
Serikali kwa maana ya mamlaka tarehe 13 imefanya kikao na wadau kwa maana ya wasafirishaji wa mabasi kuhusu kujadili swala la nauli. Limepokea maoni na linaendelea kuyafanyia kazi. Kuhusu viwango vya nauli vinavyotakiwa kutozwa wakati huu, ni vile vile ambavyo vilikuwepo awali wakati mamlaka kwa maana serikali ikiendelea kufanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau wakati wa kikao cha wadau kujadili swala la nauli. Kwa hiyo kwa sasa nauli ambazo zinatakiwa kutozwa ni zile ambazo zimekuwepo na ambazo ziliidhinishwa na mamlaka, wakati mamlaka inaendelea kufanyia kazi mambo au masuala yaliyowasilishwa na wadau wakati wa kikao cha wadau kujadili swala la nauli. Kwa hiyo kuhusu nauli zinazotumika kwa wakati huu, kabla hizo hatujapata mrejesho wa kilichoamriwa baada ya mjadala na wadau, ni nauli zilizokuwepo awali.
Nimesema japokuwa tumesema bajaji mwisho wake ni wapi? Sogea. Kuanzia saa hizi naruhusu bajaji kutoka kule hadi kufika hapa. Asiwepo mtu yeyote atakaye mgusa mtoa usafiri, mtoa huduma kwa abiria ndani ya Mpemba hii. Bodaboda abebe abiria asiguswe, bajaji abebe abiria asiguswe. Na wakiendelea kugoma, nitatafuta hata usafiri mwingine, hata magari ya umma yatakuja kubeba abiria. Kwa sababu nchi hii ina sheria, haiwezekani kama unaamka unapanga bei unavyotaka. Tukikuruhusu leo useme 1000 tukuache, kesho utatuambia 2000. Na ninatoa onyo kwa muhuni yeyote ambaye anafanya kazi ya kushusha abiria. Mmefanya asubuhi, nasema saa hizi isirudiwe. Diwani pamoja na wasaidizi wako, yaani tukio hilo likitokea leo, niko hapa hapa, nipe taarifa haraka sana.